Pareke Zakaria, Parose Kabakanda, Pareka Bakaria, Riapose Kete.
Arosayata, Rasharabagata, Razogata, Zeparadagada, Razogata, Rezogata, Zapagata, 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 Rasharabagata, Razogata, Zatayagata, Razobaragada, Arozagada, Zakatagata, Zatagata, Zatagata, Zabaragada, Rasharagada, Rasharagada, Arozata, Rezagada, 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 Zatayagada, Rasharagada, Raso, Rezagada, Zakatagada, Resharabarabaraba, Yatabaganda baso, Reso barabara, Reso baragada, Reso baragada, Reso baragada,
Mimi ni mtoto mbele zako, ndiposa nakuita Baba, na umenipa kila kitu. Vanezia, mchana wa leo mwambie baba yako, mwambie kimbilio lako, mwambie ambaye hukusikia wakati wote, mwambie ni asante. Baramakanda, Rapazekeria, Parosekea, Parekabakanda, Riaposekete, Parekezaka, Paroko, Pazeke, Parozia, Parozia, Parakatata, Rapakata, Paroseke, Shapariabakanda, Parekezekete, Riaposakata, Parekezekata, Parakata. Hata kwa yote Bwana umenitendea, hata kwa yote Bwana umenikuwa kimbilio, hata kwa yote wewe ndio Mwokozi, wewe ndio Baba, umekuwa Baba mwema, umekuwa Bwana mbele zangu. Ndiposa mchana wa leo nimekuja Bwana kusema asante, kusema asante hata kwa yote uliyotenda Baba, ni asante.
Zakata, Rasharabara, Zapagata, Zapagata, Zatabagata, Zatabagata, Zatayabagata, Rasharabarabaraba, Resharabagata, Resharabagata, Yatabagata, Yatabagata, Razobagata, Reso, Reso, Zapagata, Zakata, Zatayagata, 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 Zabarabagata, Resharabagata, Rezobata, Razobata, Rezobagata, Rezobata, Rezobata, Rasharababa, Zapagata, Rezobata, Rezobata,
Parnamakezia parosekete, kuna nguvu katika kusema asante. Mshukuru Bwana kwa yote aliyotenda, kwa yote aliyokufungulia, kwa yote aliyokutendea, kwa ile anaenda kutenda, hata kwa ile unayotarajia. Mwambie Bwana ni asante. Rapozekelelele rapazakata parozeke parozakata parekezekete. Hata kwa ile yote unayemwaminia Bwana bado atatenda. Mwambie mchana wa leo, Baba ni asante, Baba ni asante. Paramakazakata riapozekete rapakata. Baba anasema anajua mwanzo kabla ya mwisho, anajua mwisho kabla ya mwanzo.
Azakata, Rasharababa, Reshatayagata, Zapagata, Zaparabagata, Yatabagata, Resharababa, Rezabagata, Rezobata, Reshatayagata, Zatagata, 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 Zaparagata, Zatayagata, Razobagata, Rezobagata, Rezo, Rezobagata, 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 Arozata, Reshatayagata, Rasharabagata, Zatagata, Zapagata, Arozata, Arozata, Rezagata, Zatayata, Yatabagata, Razobata, Arosharabagata, Rezagata, Zapagata, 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 Zapagata,
Hata kwa yote tumshukuru Bwana. Ndiposa Daudi akamwambia asante Bwana, maana fadhili zako ni za milele. Asante kwa wema wako, maana fadhili zako ni za milele. Asante kwa amani, maana fadhili zako ni za milele. Asante kwa milango iliyo wazi, maana fadhili zako ni za milele. Asante kwa uhai, maana wewe fadhili zako ni za milele. Asante kwa wokovu, maana fadhili zako ni za milele. Rapazakata, hata mwambie leo Bwana ni asante hata kwa ushindi, maana fadhili zako ni za milele. Rapazakateria paroseke pazakaria bakanda rapozakata paresekete. Ametusamehe, ametuweka mbali na mauti. Pamaka parozia parozia padakalagada rapakaria paros paros parezekete parakata.
Rash, Reshara, Reshara, Zatayata, Zatayagata, Zapagata, Pagata, Resharabagata, Arosata, Arosata, Arosa, Zatagata, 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 Razogata, Rezoparagata, Rasharabaganda,
Bwana ametuaminia vyote ndani ya yote, ndiposa leo ninamwambia asante. Parakezekete riapakata parose parozia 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 parozia. Hata yale hajatenda mwambie Bwana ninakuamini, ndiposa leo ninakuambia asante.
Rasharabagata, Rezopakata, Rezopakata, Rezoparakata, Rezopakata, Zakata,
It's a sign to show God He is the worthy of your life. Paramakalabakashe riapakariabakaria parozia parozia. Hata yale hajatenda mwambie Bwana ni asante.
Rasharabaganda, Razozata, Razopakata, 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 Rezopakata, Rasharabaganda, Zatayagata, Zatabakata, Rapakata, Zeparakata, Zatayagata, Rezopakata, Rezopakata, Rasharabaganda, Yatabagata, Gada, Resharababa, Rezopakata, Rezoparakata, Rezokata, Arozata, Zatayagada, Zatayagada, Zatayabagata, Rashatayagada, Zatayagada, Yatabagata, Arozagata, Rezabaragada, Arozokata, Arozakata, Arozakata, Gata, Resharabara, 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 Resharabara,
It's a sign ya kumwonyesha unajua atatenda, unajua ishatendeka, unajua yeye ndio Baba, yeye ndio mwaminifu, yeye ndio ngao ya uzima. Parezekeria paramakezia rapozekate shapakata parozia. Hata tulipofika mwisho ambao hatukuona njia, Bwana alikuwa upande wetu. Ndiposa leo Bwana nimekuja kusema asante. Rapozekeria parezekata parekazakata riapakateria parozekete riapozakata parezekete. Baba, tukiangalia mahali umetutoa na mahali umetufikisha, tunakuja kukuambia ni asante. Angalia mahali Bwana amekutoa, mahali Bwana amekutendea mengi ambayo amekuepusha, mengi ambayo atakutendea. Mwambie Baba ni asante. Kulikuwa na siku sikuwa na kazi, kulikuwa na siku sikuwa na chakula, lakini Baba leo Nimekuja kusema asante. Pareza kate riapoza kata. It's just a privilege in the eyes of God to give us life and to give thanks unto him. Parezeka riapazaka paroza paroza pareza paroza rapariabakanda parozeketa patekatata rapazakata parakata parozekateria pazekete palalabakanda. Hata kwa upendo wake tunamwambia ni asante. Hata kwa upendo mkuu jinsi namna hii akatupenda ili tusiwenye dhambi, tuongolewe kwenye mauti, tuandikwe kwenye vitabu vya uzima. Baba ni asante. Parezaka parezakata patakata rapazekate parozekete. Hata wanadamu walipotudharau, Bwana alibaki upande wetu. Baba bado alibaki Baba. Parezekeria parezakata rapazakata pareze paroza rapazaka pazakata riapakaria parose. Hata nilipobaki bila marafiki, bado ulikuwa rafiki mwema, bado ulibaki upande wangu, kando na udhaifu wangu, bado Bwana ulibaki nami, hata Bwana ulibaki upande wangu. Ndiposa leo nimekuja kukuambia Baba ni asante, Baba ni asante, wewe ni Baba mwema. Parezekete riapazakata paros paroza riapaze parezekete riapakata parozekate bakanda rapazakateria riapozekete. Just rewind your mind, kumbusha mawazo yako yale mengi Bwana amekuepusha, hata wakati ulibaki bila marafiki, hata wakati walikucheka, hata wakati walikudharau, bado alibaki kuwa Bwana. Parazakaria bakanda shapakara riapozekeria parezaka riapakata parozia parozia. Just remember the goodness of God in you. Kumbuka tu mawazo ya Bwana sisi anavyokuwazia mawazo mema. The Bible says anatuwazia mawazo mema, masikio hajasikia, macho hajaona. Baraka la rapazekelele bakanda paroza kata. Hata yale bado Bwana hajatenda, akatenda, atatenda, atatenda, atatenda. Hata amani ambayo Bwana umetupa parozeria bakanda shapakaria baka rapozekala parezekete rapozekala bakanda shapakata riapakata paroza kata paroza kata. Kumbuka Bwana mahali alikuokoa, mahali alikutoa kwenye jangwa. Ile jangwa tu ni wewe ulijua na yeye, lakini bado alikuokoa, bado alikuwezesha. Leo mwambie Bwana, sina mengi, silalamiki tena, ndiposa nimekuja hata ukuambia asante. The giving bareseke, giving thanks unto the Lord ni zaidi, ni zaidi hata ya maombi, ni zaidi ya sacrifice. Just to tell God thank you, thank you Baba, thank you Jehovah. You are Jehovah Jireh. Raposa parezaka pareka bakanda parezakata patakata pateria bakaria paroza kata shapakate riapazakateria parose parose pareza paroza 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 paroza. Hata umbali huu angalia ni Bwana, hata mahali ulikuwa hadi umbali huu angalia ni Baba. Parezakata parozekete shapakata riapozakata parose parose pareka riapazakata patakata riapakata. Sitalalamika tena, namwambia Bwana je, asante. Hata yale yote unayofikiria wachana naye, mwambie Bwana ni asante. There is power in thanksgiving. Rapoza kata paros paros paros. That's why the Bible says parezekete.
Sekete riapozakata. Pray without ceasing, omba bila kukoma, shukuru bila kukoma. Parabazaka parezekata shapakata riapakata parozeke. Hata ile furaha ambayo leo tunayo ni shukurani, ni kwa sababu ya Bwana, ni kwa sababu ya Yesu. Ile jamii tuko nayo ni kwa sababu ya Yesu. Hata yale magonjwa ambayo haikutumaliza ni kwa sababu ya Yesu. Hata kanisa ambayo tuko ni kwa sababu ya Yesu. Maisha ambayo tunaishi ni kwa sababu ya Yesu. Jinsi unavyovaa ni kwa sababu ya Yesu. You can't say you don't have anything to thank God for. Mwambie para pare rapakata pasokere. Hata hewa ambayo napumua ni kwa sababu ya Baba. Paramakata shaparia bakanda parezeka bakeria riapozakata shapakata riapakata parozia pareza kataria parozekete. Hata kama bado hujafika mahali unataka, lakini Bwana amehusika akakushika mkono akakufikisha hapo. Parezeke riapakeria paroza kata paroza kateria bakanda. Unaposoma habari ya wanahabari wa ulimwengu, kila siku watu wanaenda, kila siku watu wanaaga, kila siku watu wamejaa ajali, lakini leo unasherekea kumwambia Bwana asante kwa yote. Hata safari ambayo nilienda, Bwana bado uliniwezesha. Paramakanda parozia pareka paroza kata pakateria bakanda parozia parozia patekatata shaporia bakanda parozia paroza kata riapasekete. Bwana, tuwezi tukachoka mbele zako kukushukuru, kusema asante, asante. Umbali huu ni kwe Bwana, umbali huu ni we Yesu, umbali huu Bwana. Parezia riapozekaria bakanda pareza kata parozekete parozekete riapakata riapakata parezekata. As you say thank you, unaongeza imani ya kwamba atatenda. Parakata parozia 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 patekadagada japakaria bakanda. Hata wale ambao mioyo imeinama bado Baba tunamwambia asante. Pareza kata riapoza kateria parose kete. Bwana ndiyo mshindi, ndiye hufanya mtu kuwa mshindi. He is more than conqueror, ni zaidi ya washindi. Ametufanya kuwa zaidi ya washindi. We are more than conqueror. Paramakanda parezekeria patakata rapozekata parezakata parezia parozia pareze parezekete. Not might by might nor by power, but by the word of God. Rapozakaria parozekakata. Hata ushindi huu si kwa sababu ya nguvu, si kwa sababu ya fikira zetu, si kwa sababu vile tunajua, bali ni kwa sababu ya Bwana. Parakezia parozia paroza kata shapakateria parozia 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 pareza kata pareka bakanda kwa ketetelela rapazakata parezekete parozekata rapozakata parezakata riapasakateria parozekeria patakarabakanda parozeketeria parozakata. Hatuwezi tukachoka kumwambia Bwana ni asante, Bwana ni asante. Riapoza riabakanda shaparia bakanda parezekete. Asante, mwambie Bwana asante juu ya familia yangu. Just thank God. Barakada, mwambie Bwana asante juu ya familia yangu, wote ni wazima, wote ni wema, wote ni wabareza keria bakanda parose kele ya bakeria riapoza kata paroza keria basheria riapakata. Hata mlipopita kwenye shida, bado Bwana aliwatoa, bado Bwana alikuwa mpiganizi. Rapazaka parozia parezekeria riapakata paroza.
Rapazakeria shaparabakanda parozakeria.
Ratabakata Rash Reso.
Umbali huu Bwana ni mkono wako, umbali huu Mwokozi ni mkono wako, umetushika mkono, ni mkono wako wa kulia ambao umetushika. Asante mfalme wa ajabu, jinsi tulivyo leo ni kwa sababu yako Yesu, ni kwa sababu yako Yesu, ndiposa tunasema wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Siku ya leo tunakuja kusema asanti, asanti Bwana, tukiwa na moyo umenyenyekea ya kusema ni asanti. Wewe ni zaidi ya yote, ndani ya yote. Asante mfalme wa ajabu, pokea sifa na hata utukufu, maana ahadi zako ni za milele na milele. Asante Bwana, asante mfalme, pokea sifa na utukufu, maana wewe ndio Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo. Na kila mmoja akasema amina. Kila mmoja akasema kwa kinywa chake amina. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukachoka kumwambia Bwana asanti mbele zake, maana unapotazama kila kitu inakufanya moyo wako unasema asanti. Karibuni kwenye lunch hours ya siku ya leo. Nawakaribisha kila mmoja tusongelee viti vya mbele ambao tuko nyuma, ili tukazungumza kwa pamoja neno la Bwana, na Mungu awabariki mnapofanya hivyo. Kwa niaba ya wazazi wetu kutupa hii nafasi, na washukuru mahali waliopo na wanenea maisha marefu, ili tukazidi kuona baraka za Mungu. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye wiki ya kumwambia tu Baba ni asanti. Baba, ni kweli umetenda mengi, tumekuja tu kukushukuru. Praise God. Wakati mwingi huwa tunaenda kwa hoja nyingi na kupeleka malalamishi, kupeleka mambo mingi, kwa sababu yeye ni Baba. Tunapeleka kwa sababu yeye ndio kimbilio, yeye ndio ngao yetu. Lakini kuanzia kwenye hii wiki tumekuwa tukimwambia Baba kwa yote ni asanti. Praise God. Maana kuna nguvu katika kushukuru. Kuna nguvu katika kumwambia asanti. Hata yale bado haijatendeka inasema asanti. Hiyo inaonyesha uko na confidence na Mungu ya kwamba ataenda kutenda. Praise God. Maana wakati unashukuru unakuwa mshindi. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Luka. Tuende tukaangalie kitabu cha Luka 15. Bwana Yesu asifiwe. Tuende tukajifunze hadithi kidogo tu ya kupeana shukurani mbele za Bwana, ili tusikawe watu wa kusahau kupeleka shukurani. Nataka tusome Luka kuanzia 10 na kuanzia 12. Luke 17 kuanzia 12. Bwana Yesu asifiwe. Not that 17 12. Kuna nguvu katika kumwambia Mungu ni asanti. Tuanzie tu mstari wake wa 12, tukaona hadithi kidogo ambayo Yesu alikuwa anazungumzia, na inasema ya kwamba na alipoingia kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma wakasimama mbali. Huyo ni Yesu anazungumza. Wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona, tusome kwa pamoja. Alipowaona aliwaambia, nendeni mkajioneshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku Akamtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena akawa 18. Je, hawakuona waliorudi kumpa utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, nenda zako, imani yako imekuokoa. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ni hadithi kidogo. Kulikuwa na watu 10 ambao walikuwa na ugonjwa ambao haukuwa na tiba, ambao ulijulikana kwa hizo enzi kama ukoma. Praise God. Na walipomuona Yesu, kwa sababu walimgundua ya kwamba yeye ndio kila kitu, yeye ndiye anaponya, na akawaombea na wakapona. Praise God. Lakini wakati ulipofika wa shukurani, ni mmoja peke yake ndiye aliyerejea. Praise God. Akashangaa, kwani wale wengine 9 wako wapi? Praise God. Ni wakati mwingi ambao huwa tunapeleka malalamiko mbele za Bwana. Wakati mwingi unaenda unamwambia Bwana, nitendee hii, Bwana nifanyie hii, Bwana nifungulie huu mlango. Lakini huwa haturudi kumwambia asanti. Praise God. Huwa tupati muda ya kurudi kumwambia asanti. Yule mmoja ambaye alirudi kurudisha shukurani, Biblia inamuita Msamaria. Praise God. Hakuwa hata mmoja wa lile kundi ambao wangefaa kuja kurejesha shukurani. Praise God. Haukuwa mmoja wa ule ufunuo. Ni siku mingi tukiwa Wakristo tunamuomba Baba, tunamwambia Mungu, nifungulie hii, nitendee hii, ponya mtoto wangu, fungua hii njia ya shule. Malalamiko mingi, na licha ya kuwa tumeokoka, lakini yule ndugu alikuwa kama yule ambaye hajaokoka. Imagine mtu ambaye hajaokoka ndio anapata ufunuo zaidi ya sisi ambao tumeokoka. Praise God. Sisi ambao ndio tumejaa malalamiko, sisi ambao ndio tumejaa roho, sisi ambao ndio tunajua Mungu, sisi ndio usahau kukuja kwa nyumba ya Mungu tena kumwambia asanti. Na akamwambia enenda, kwa sababu imani yako imekuponya. Wale ambao hawakurejea, sijui maybe walirudi tena kwa wakati mwingi wakiombea jambo moja, wakirudi juu ya ile ukoma peke yake. Lakini yule ambaye alirejea kwa kumwambia Bwana ni asanti, Yesu akamwambia enenda, kwa maana imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe. Tuinue tena imani zaidi, tukarejee kumwambia Mungu, yale yote nimekuwa nikiomba Bwana umenitendea. Yale yote nilikuwa nikilalamika malalamishi yangu, nimekuja kuambia asanti. Ndiposa siku ya leo tuko katika kumwambia Bwana ni asanti. Tuko tena kukumbushwa tena ama kujikumbusha mioyo yetu. Kulikuwa na siku tulikuwa na njaa, lakini Baba ni asanti. Hata mahali Bwana umenitoa, nimekuja leo kukuambia ni asanti. Ili ile safari ambayo tumebakisha, ile ambayo matamanio yako ukaweze kusonga mbele. Wale ndugu 9, kuna uwezekano bado walikaa siku nyingi wakiombea jambo moja.
Hiyo ndio inayotusababisha leo unaombea kitu, wakati unaona mlango kidogo, tena unarudi tena kuiombea, mpaka inakuwa wimbo kale ka ugonjwa yangu, mpaka inakuwa wimbo wanakujua hadi kwenye duka, kwenye makemistry, kale kadawa kangu, kale kashida kangu. Na ili hali ni kurudi tu kumwambia Baba ni asanti, maana umenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu katika kurudi kwenye shukrani. Niliposoma ya maandiko nikaona huyu mmoja alikuwa hata hayuko kwenye kundi lao, haukuwa mwenye ufunuo huo. Kuna uwezekano watu wakakuja mahali hapa mkaombewa kwa pamoja, lakini yeye mambo ikamtendekea kila siku akisonga. Lakini wewe mwenye uko na imani, kila siku ukakuja kuombea kitu kimoja, kila siku ukakuja kwenye malalamiko moja, kila siku haupandi ngazi nyingine, kwa sababu tu kidogo ya neno shukrani. Yesu aliwashangaa akamuuliza wale wengine wako wapi? Alitarajia wale 9 ndio wangerejea, huyu mmoja ambaye si wa hili kundi ndiye angekosekana. Lakini yeye alipata ufunuo. Kwa sababu hii ni wiki ya kushukuru. Mshukuru Bwana kwa yote yale aliyokutendea. Praise God. Narudia tena, mshukuru Bwana kwa yale yote aliyokutendea. Kwa sababu mahali ulipokuwa na mahali uliopo saa hii, ukiangalia lazima kuna kitu umekisongesha mbele. Praise God. Lazima kuna hatua ambayo Bwana amekufikisha. Choka, wacha ukakuwa na huo mzigo wa kuchoka kufanya kitu kimoja, ya kuombea kitu kimoja, kwa sababu tu ya kutokuwa mbele za Bwana kumwambia ni asanti. Yeye aonaye kwenye sirini akakujibu kwa wazi, ukasahau kumwambia asanti. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako juu, mwambie Baba, sitasahau kukushukuru. Mwambie Bwana, sitasahau kukushukuru. Amen. Kila kiwango ambayo tunaenda, tumshukuru Bwana. Kila hali mshukuru Bwana. Leo hauko mahali ulikuwa, mshukuru Bwana. Ili kwa huo uaminifu akakufikisha na ndoto zako zikaweza kufika kwa haraka. Praise God. Tusikachukue muda mrefu, miaka mingi kuona yale mema ambayo Bwana ametuwekea kwa kutokurudi kumwambia ni asanti. Praise God. Nilipokuwa nikisoma hili neno nikashindwa, ama ndio maana wakati mwingine unaangalia mtu wa duniani, ukimwangalia unaona anafanya vizuri, na wewe ambao unajitolea kila siku unaona tu unahangaika, unaona tu unalia, unaona tu hakuna mlango ulio wazi, kwa sababu tu ya kutorejea kumwambia ni asanti. Praise God. Unarejea na kwa shukurani ya kinywa chako, ya dhabihu yako, unarudi na mbegu tu ya kumwambia Bwana ni asanti. Njia ni nyingi ya kumwambia Bwana ni asanti. Unaweza ukamuinulia mikono, unaweza hata ukafasti, si kwa sababu umekosa, si kwa sababu hauna kitu ya kukula, lakini kwa sababu unamwambia Baba ni asanti. Unaweza ukalala kifudifudi, si kwa sababu hauna muda wa kulala, kwa sababu unamaanisha mbele zake za kumwambia ni asanti. Praise God. Biblia inasema yule ndugu alikuja mbio akiwa ameanguka kwenye miguu ya Yesu.
Praise God. Hiyo inaonyesha humbleness. Na si ile kuwa humble tu ile ya kujifanya. Praise God. Mtu anaweza akakuwa humble kwa sababu amekuona. Mtu anaweza akakuja kwa ibada kwa sababu ameona mkubwa wake yuko. Lakini wakati utajua ni nani na unayompigia magoti, hautalazimishwa kupiga magoti, hautalazimishwa kuminulia mikono, hautalazimishwa kujiforce ile kitu iko ndani yako kutoka. Praise God. Kwa sababu we mwenyewe ndio unajua ile Bwana amekutendea. Praise God. Wakati ambao nimesoma mstari aliporejea, hapo ndipo kuna nguvu. Aliporejea akaanguka miguuni mwa Yesu, akamwambia, Baba nakushukuru. Praise God. Hapo ndipo kuna keyword. Si kwa sababu hawakuwa na uwezo, lakini kwa sababu alitambua huo uwezo wa Yesu. Tusimame kwa miguu yetu. Praise God. Kwa sababu ya masaa, hata mchana wa leo bado nakupa nafasi. Ilikuwa tu ni neno la kutuelekeza, kutukumbusha zaidi. Kumbuka tu yale Yesu ama Mungu mahali amekutoa na mahali uliopo saa hizi, mahali ulipokuwa zamani na mahali uliopo saa hizi. Ukijiangalia, uangalie hauko hospitalini, uangalie umeingia magari mangapi, uangalie leo unapumua, ujiangalie mwenyewe, ujiite tu, uite mawazo yako, ujiangalie. Hautakuwa ukilazimishwa chochote. Enda tu mbele za Bwana, mwambie ni asanti kwa yote. Mwambie tu kwa wewe mwenyewe bila kulazimishwa. Ukiangalia tu mahali Bwana huko amekutoa, ukiangalia jinsi ulivyo saa hizi, ukiangalia yale yote atakuponya. Kama jinsi yule ndugu mmoja aliyorudi, mwambie leo nimerudi Baba kukuambia ni asanti, kukuinulia mikono, kukuambia Baba ni asanti kwa yote. Asanti mfalme wa ajabu. Yule mmoja tu ndiye aliyerudi, naye Yesu akamwambia enenda ukapone kwa imani yako, maana umerejea. Kuna nguvu katika kurudi kumwambia Yesu ni asanti. Remember, kumbuka ni yeye tu ndiyo huwa yuko upande wako kwa wakati wote. Ni yeye tu, hata ulipopita mahali ambapo tu ni wewe na yeye ndio unajua, ni yeye tu ndiye aliyekuokoa. Lakini siku ya leo kwa hii masaa amekupa tu nafasi ya kumwambia asanti, asanti. Unapomwambia asanti mchana wa leo, ile ambayo unaamini Bwana ataenda kukutendea, ule mlango ambao unaamini atakuinua, atakusongesha. Maana Biblia inasema aliporejea kwa shukurani akamwambia enenda maana umepona. Kuna kupona, kuna kuondolewa, kuna kuinuliwa, kuna kusongeshwa mbele katika kushukuru. Barozekeria bakanda rapazekete. Bwana tunakushukuru mchana wa leo, tunakuambia ni asanti hata mahali niliopo Bwana ninakushukuru. Hata ile siku ambayo sikuwa mtu, lakini leo Bwana umenifikisha hapa. Bwana anasema ni asante. Mshukuru Bwana, mwambie ni asante mfalme. Kuna siku ambaye ulikuwa unaenda mguu, kuna siku ambaye hata ulikuwa unaomba shilingi 10, lakini leo uko hapo. Lakini leo ili Bwana akakuaminia na makubwa, leo mwambie Bwana ni asante, ni asante mfalme wa ajabu. Hata umbali ambao ulitutoa wengine hatukuwa tunajua, lakini leo Bwana umetufahamisha. Bwana ni asante. Hakujikumbusha hata ile siku haukuwa na kazi, haukuwa na chakula, hata familia yenu haikuwa inajulikana, haikuwa na mwelekeo, lakini leo hatuko hapo. Bwana umetutoa. Bwana ni asante. Baroze keria bakanda ulipoingia kwenye hospitali alikutoa, Toa mahali pale rapozekeria bareza kata rapakata barezekete riapozeketa baroza kata rapakata. Siwezi nikajigamba na lolote ila ni asante Bwana. Barazagalala rapozeria bakanda baroza kata barezeketa barakata rapozekete riapazakateria baroza kaeria rapakeria barozia barozia. Alikutoa kwenye kuhangaika, kwenye kudharauliwa. Rabalakata shaporamakeria rapozaketa barozekata barezekete. Leo tuko na marafiki wengi, si kwa sababu niliwajua, lakini kwa sababu ya Yesu. Barabakanda barezekata rapozekateria barezakateta shapakata rapakata barezakata barozia. Leo mchana wa leo ninarudi mguuni mwako Bwana, nikikushukuru Bwana, nikikuinua Bwana, nikisema umenitendea Bwana, nikisema umeniinua Bwana, nikisema umenitendea mengi Bwana, ni asante. Barakateria pazokote barakata rapozekete. Hata marafiki waliponitoroka Bwana ulikuwa nami. Rapozekeria bakanda rapakata parezekete. Bwana ulinitoa kwenye magonjwa ambayo watu hawezi wakajua. Rapozekata bakanda rapozakata parozia parozia. Bwana ulikomboa hata jamii yetu Bwana, ulitukomboa na ulevi, ulitukomboa Bwana. Rapozakata parezekete parozia parezakateria. Asante Bwana, maana umetuheshimisha tena. Parozia parozia parozia. Asante Bwana, hata kwa miaka mingi Bwana umenipa miaka. Parezekeria bakanda parozekata parezakata pazekata parezakata. Bwana ukaweka hata huduma ndani yangu Bwana, ni asante. Parakatatata rapozakateria pazakate. Mwambie Bwana ni asante, mshukuru tu, mwambie ni asante, ni asante kwa haya masaa, asante kwa hiyo nafasi, asante kwa huo mwelekeo, asante Roho wa Bwana, asante Roho Mtakatifu hata kwa hiyo mwelekeo Bwana, ni asante, maana wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni wa milele, kando yako hakuna kama wewe. Asante Bwana, asante maana mfalme ulijua mwisho kabla ya mwanzo, ulijua Bwana popote nitakapoenda. Asante Bwana, maana umenipa hii nafasi. Asante Bwana, asante Mungu mwaminifu, maana jina lako ni Emanueli, jina lako ni Baba katika pamoja nasi, jina lako ni ngome imara, jina lako wenye tunakukimbilia Bwana ukatuweka huru. Asante mfalme wa ajabu, katika jina lako, maana wewe ni mwaminifu, kwa jina la Yesu Kristo, na sote tuseme amina. Amen. We thank you. Asante Bwana. Twende mbele za Bwana tu tukamtolee sadaka zetu za shukurani mchana wa leo. Wale ambao tumtolee Bwana sadaka, wale ambao tunamtolea kwa njia ya cash, tumtolee tu hapa kwenye madhabahu, ukimwambia Bwana, hii ni dhabihu yangu ya shukurani, hii ni sadaka yangu ya shukurani mchana wa leo. Asante maana nimesikia neno lako. Asante maana Bwana umetenda. Tolee tu Bwana sadaka. Namba zetu ziko kwenye screen, wale ambao wanatufuatilia, namba zetu ziko kwenye screen zetu hapo chini, na Mungu atawabariki. Mungu awabariki unapomtolea Bwana. Mungu aonekanie naone dhabihu ya shukurani zako leo, za kinywa chako, za mfuko wako, ili tukaweze kusonga mbele tena. Praise God. Tutasimama tu tunapoenda kusemezana neema, napoombea baraka za haya madhabahu, Ulinzi wa Bwana. Tufunge macho na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, twaja mbele zako mchana wa leo Bwana. Asanti kwa kunena nasi. Asanti Bwana kwa kutuweka tena tukaweza kusonga tena mbele, mfalme wa ajabu. Asanti maana umeenda kufungua tena mlango mwingine wa baraka, maana huu ndio mwaka wa kibali. Asanti maana wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu wa Israeli Bwana. Hata hizi masiku ambazo zimebaki chache Bwana, tumekuja mbele zako Bwana, siku ambazo zimebaki wa huu mwezi Bwana. Ilikuwa huu ni mwezi wa malango yaliyo wazi Bwana, hata hizi siku zimebaki Bwana, tufungulie malango, milango na malango yaliyo wazi, mfalme wa ajabu. Watoto wako Bwana, hata wanaporejea shughuli zao za kila siku, nimewabariki baraka za haya madhabahu, nimewanenea ulinzi wako, nimewanenea amani yako, nimewanenea Bwana baraka zikanyeshe kila mahali atakapoenda Bwana, wakakuta malango na milango iliyo wazi. Asante mfalme wa ajabu, kwa kuwa ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Semezana na mwenzako neema. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina. Mbarikiwe sana. Tuko na ibada jioni kuanzia saa 11, restoration service. So make sure hautakosa, na ukuje na rafiki yako, na wale ambao hawajakumbuka wakumkumbusha rafiki yako, leta wageni. Leo ni restoration service. Baba yetu anapokuja kutubariki, anapokuja kunena nasi, make sure umekuja na wenzako, na Mungu awabariki sana.